Kuhamasisha uchangiaji wa fedha ili kununua photocopy mashine ulioimbwa na wazazi wa wanafunzi wa Shule ya Msingi Kwiro, ambapo harambee ya kutafuta mboga iliyochacha kama asemavyo mbunge Salim Alaudin Hasham imefanyika leo katika viwanja vya Shule ya Msingi Kwiro, huku katibu wa mbunge ndugu Thomas Justice Daffa ameahidi kutoa shilingi 200,000 na kutoa wito kwa wazazi na wanafunzi wa shule hiyo kupambana dhidi ya changamoto ya utolo mashuleni.
Kuna changamoto kubwa sana ya baadhi ya watoto wetu kuwa watoro. Lakini kuna baadhi ya watoto wengine wanasema kabisa wao hawataki kusoma. Yaani mtoto anakuambia kabisa sitaki shule. Na mzazi naye anaridhika tu mtoto wake hataki shule. Yaani mzazi anatoka asubuhi yeye anaenda kutafuta, mtoto yuko ndani, hajaenda shule na yeye anaridhika. Jambo hilo sio jema. Yaani siwafiche jamani, ni dhambi pia kwa Mungu. Unamwacha mtoto wako ndani haendi kusoma, wewe unaenda kutafuta hela ili aje ale. Baadaye wewe ukizeeka nani ataenda kutafutia hela? Tutajenga vizazi vya majambazi, wezi. Ofisini pale nishai kupokea wazazi sita wananiambia niwapambanie watoto wao wakae ndani lock up. Yaani mzazi anakuambia mwanae akae ndani. Yaani yeye mwenyewe kamshindwa. Sasa jambo hilo sio jema. Kwa hiyo tupambane, tushirikiane. Kama unaona kwa nafasi yako, kwa uwezo wako, labda unaona we ni mzee, mtoto wako anakushinda, fika kwa walimu, kuna madiwani, kuna mwenyekiti, kuna serikali ya kijiji, angalau iweze kukusaidia watoto hawa waweze kupata elimu. Watoto hao wakipata elimu, kata yetu ama kijiji chetu hichi kitaendelea, kwa sababu watoto wao ndio watakuwa wanatuletea maendeleo katika kijiji chetu. Hakuna atakayetuletea maendeleo zaidi ya uzao wetu. Kwa hiyo mimi niwasihi wazazi tushirikiane, niwakaribishe sana ofisi ya mbunge kama kutakuwa kuna jambo lolote. Inawezekana una ushauri labda unaotoa mara kwa mara hapa ufanyiwi kazi kwa ajili ya shule yetu na maeneo yetu, wewe karibu ofisi ya mbunge tu iko wazi. Tunakukaribisha sana, lakini mheshimiwa mbunge anawapenda sana. Kuanzia mwezi wa 9 mwishoni tutaanza ziara ya kupita kijiji kwa kijiji. Mheshimiwa mbunge atapita kwenye ziara hizo kwa ajili ya kuongea na wananchi na kusikiliza kero zao. Lakini pia tuliwaambia, sio mbaya hapa hapa tukamaliza, tuliwaambia pia kuna greda ya mheshimiwa mbunge linaanza kazi, nafikiri Mungu akileta neema wiki hii kwa ajili ya kutoboa barabara za mitaa. Kwiro hapa kuna barabara za mitaa zina changamoto sana na maendeleo haya yana changamoto kufika kwao kwa sababu ya hizo barabara. Kwa hiyo greda limeshafika, ni swala tu la kuanza kutoboa. Nafikiri mwenyekiti pamoja na diwani walikuwa wana jukumu la kufanya kwa ajili ya ile greda kufika hapa. Zote hizo ni mheshimiwa mbunge kuona namna gani jimbo la Ulanga linafunguka kiuchumi, lakini pia wananchi wake hawapati changamoto ndogo ndogo ambazo zinawasababisha kukosa riziki za hapa na pale.